Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuiamini KTN News. Katika taarifa nyingine ni kwamba wasomi wa jamii za Marakwet na Keiyo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wameamua kushirikiana kusaka suluhu ya wizi wa mifugo ambao umesababisha ukosefu wa usalama katika eneo la bonde la Kerio ambao umesababisha ukosefu wa maendeleo na watu kuuliwa. Baadhi ya mapendekezo yao ya kukabili wizi huo ni kujengwa kwa shule na kusajiliwa pia kwa wanafunzi shuleni hasa wa jamii za Pokot, Marakwet na Tugen, mikutano ya amani, vilevile kutekelezwa kwa miradi, vilevile pia jamii kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa amani. Gavana Wesley Rotich amebainisha kwamba viongozi wa eneo hilo wamekuwa wakiweka mikakati ila hakuna suluhu ambayo imepatikana.
It is within us. When you have a problem, you solve from your head. When our community has a problem, we use our hearts to solve the problem. So I therefore want to submit to all professions that let us solve the problem using our hearts. Let us go home, as people have said.
Na sasa viongozi kweli, mlikuwa wapi tukikata nchi yetu na hatujakata Pokot? Kweli hamjaweka barabara huko, mliweka yetu, ndio hii mnaongelelea njiani yetu, na wao wako wanapanga vile wanakuja kuua sisi. So kitu yenye iko mtukatie barabara huko Pokot, na mtuangalilie hii watu wenye mmepeleka huko chini, hawa maaskari kweli. Jana penye bunduki ililia kwa Mokili huko juu, si wako huko chini, si wako huko chini, hakuna kitu wamefanya. Watoto wameuliwa na askari wako huko chini.
Once our professionals have taken charge properly of the transformation, Baringo professionals will do theirs. The Turkana will do theirs. They will elect some leaders who will now join with ours to carry out the mission. With the government behind us, support and agencies that we want to help us transform the Pokot.
Mwenyekiti wa muungano wa kimataifa wa usafirishaji na ghala la Kenya KIFWA, Roy Mwathi amekihifadhi kiti chake baada ya kumshinda mpinzani wake Rajab Hamisi. Mwathi ambaye alitangaza kugombea kiti hicho alimshinda mpinzani wake kwa kupata kura 124 huku mpinzani wake akipata kura 102. Naibu mwenyekiti wa muungano huo Leonard Njiru naye alichaguliwa tena kama naibu mwenyekiti baada ya kushinda mpinzani wake Mohamed Hassan. Njiru alipata kura 117 huku mpinzani wake akipata kura 104 katika uchaguzi uliofanyika katika ukumbi wa Mission of Seamen.
Raja.
With 102 votes is Mr. Rajab Hamis. Okay. With 124 votes.
Our immediate plan as a KIFWA board or management is to ensure we have a conducive environment for businesses to thrive. When we talk of conducive environment, we mean we must ensure cargo clearance is meant to be very efficient. All the players and the government agencies that intervene on cargo clearance must do their work within the timelines as provided to ensure the Kenyan and the East African using the Port of Mombasa gets value for their money in terms of reduced cost of goods which are imported through Port of Mombasa.
Kwingineko, kamati ya usalama katika bunge la kitaifa imeliahidi shirika la kupambana na mihadarati NACADA kwamba watalitengea fedha za kuimarisha ujenzi unaendelea katika chuo cha kurekebisha tabia cha Miritini Rehabilitation Center katika kaunti ya Mombasa. Akizungumza baada ya kutembelea eneo hilo kunakojengwa kituo hicho, mwenyekiti wa kamati hiyo Gabriel Tongoyo amekiri kwamba kwa sasa kuna changamoto za kifedha, lakini ameahidi kuishinikiza serikali kuu kutoa fedha hizo ili ujenzi huo ukamilike. Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirika la NACADA Reverend Stephen Mairori amesema wanahitaji kima cha shilingi bilioni 1.2 ili kukamilisha ujenzi huo.
Wao wadogo akitoka hapa kwenye program akienda nyumbani.
Wakulima wanaouza kahawa katika kiwanda cha Korara wameandamana wakitaka kulipwa fedha zao, wakidai kwamba hawajakuwa wakilipwa kwa mwaka mmoja sasa. Wakulima hao kutoka kaunti za Nyamira, Kericho na kaunti ya Kisii vilevile Bomet waliandamana hadi katika kiwanda hicho kwenye barabara kuu ya Nyamira Chemosit, huko Kericho wakitaka majibu ni kwa nini hawajakuwa wakilipwa licha ya kusambaza kahawa katika kiwanda hicho. Wanadai kwamba kiwanda hicho kimewahi kuwapa hundi gushi za fedha.
The farmers have not been paid. We have been having what we call empty promises. We supply, tunaambiwa we are going to pay you for some time, wait until this time, this time. Hiyo wakati ikifika, there is no payment. It has been running in the period of 1 year, that is from last year, February up to now. So our money is just circulating out there without interest. And we as farmers tunaumia sana, tuko na watoto tunafaa kuchukua shule, tuko na wagonjwa tunafaa kushughulikia na mengine mengi ambayo yanatufinya.
About one year full, na hiyo pesa it is more than 100 million. Tuko barabarani tunalia kwa wakubwa, Mr. Ruto, tafadhali tusaidie, kwa sababu sisi ni watu wako wa Kenya hii. Vile uchumi iko chini, tunateseka kwa sababu chai ndio inatulisha kama wakulima, kama wazazi, na kwa hivyo hata wanawake wenyewe wanataka kuua sisi kwa sababu chai yao inaenda kulala.
Sasa tumeuza ng'ombe kulipia wafanyakazi pesa, tena watoto wa shule tumeuza ng'ombe tena iko tuko naye sasa kwa bank anatai sisi, tuko na loan kwa bank mpaka saa hii bank anakuja kutembelea sisi, nataka pesa yao. Sasa tunataka Korara alipie sisi pesa ili tumalize hii maneno ya deni.
Wametuandikia from May check ya 2.3 million, but all are bouncing checks. So unaona hii ni cat and mouse game. Amekuwa akituchezea tu hivyo. Mkiongea naye mnafikiri atalipa pesa, anasema pesa itaweka, lakini kuna kitu inalipwa.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya maandamano ya wakulima wa kahawa ndipo natamatisha taarifa zetu za Mbiu Wikendi siku hii ya Jumamosi. Jina langu ni Sam Amani. Wakati mwema.